Nikawaachia hata mikutano yao. Pengine mkutano huu unaofanya leo unaweza ukawa wa mwisho, kwa sababu nimechoka na simu zao wanawapigia watu wangu wa karibu. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Eti unatupiga sana, nitawapiga kweli. Kweli mwapiga kofi? Siasa imeletwa kwenye taifa letu ni kwa sababu ya mabadiliko. Haya mabadiliko ni ya kidunia. Nipeni niseme. Yaani wewe mtawala, mimi nikupongeze tu hata kama unafanya makosa. Hata mimi nikiwa Ikulu, uchaguzi mwingine utakaokuja nikosoeni wapinzani wenzangu. Mimi si ndo nitakuwa chama tawala? Mimi nitakuwa chama tawala, nikosoeni tu. Unaponikosoa mimi ndo najenga. Uongo kweli? Kikubwa tu msinitukane, au nakosea? Tusi ndio baya, lakini kukosoana kwenye majukwaa ni jambo la muhimu. Leo nimewachokonoa mafisadi, nimewachokonoa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na waambia na waaga bye bye. Hamtaniona tena kwenye majukwaa yenu ya kisiasa. Endeleeni nyinyi na Chifu Hangaya, Chifu Sonda anaenda kupumzika. Nimechoka, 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 nimechoka. Nimekuja kuwaaga hapa, ni makao makuu ya nchi. Leo ndio mkutano wa mwisho. Nisikie, taifa linielewe, sitaendelea tena na mkutano wa aina yoyote. Naenda kulala. Kama kufa, nitakufa mimi leo, kesho utakufa wewe. Hata ukinitisha, mimi kwenye ukweli sitishiki. Ukweli sitishiki. Niuwe leo, wewe utakufa kesho. Eti kusema kidogo tu, mawaziri mafisadi wanaomzongazonga mama kule tayari wanakasirika. Tusiseme waziri fisadi unakuwa na mabasi umeyatoa wapi? Waziri fisadi unakuwa na malori umeyatoa wapi? Waziri fisadi unakuwa na miradi lukuki mpaka masheli umetoa wapi? Kwanza eti hata hapa Dodoma kuwasema kwamba nyie bunge lenu kibogoyo wanakasirika. Vitu vya ajabu. Yaani ukiwasema wabunge wanalalalala mle ndani, eti mbunge anaenda kuruka sarakasi mle ndani. We! Ningekuwepo mimi, na bahati nzuri kula zikutosha. Mimi ndo nilikuwa mgombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mheshimiwa Ndugai kung'atuka. Lakini waliniambia tena, wabunge wenyewe walinong'oneza, Ngombale kula hizi, lakini wewe ndio ulitufaa humu ndani. Wenyewe hao. Yaani mimi ningekuwa spika wa bunge lile, kwanza ningemuuliza, jimboni kwako umetoka lini?